Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Imepeleka kuratify mkataba bungeni huu hapa, Economic and Social Partnership for Development of and Improving Performance of Sea and Lake Ports. Pigia mabano ports wingi, hata mtu asiyejua Kiingereza anajua ukiweka port ni moja, ukiweka ports ni nyingi. Au hilo nalo Watanzania wanafikiri hatuwezi kulielewa kwa sababu wanajiamini wao ndio wamesoma. Sea ni bahari, bandari za bahari, na lake ni bandari za maziwa. Wamesema ports. Wamepitisha mkataba wa kutoa bandari zote za Tanganyika za bahari na bandari za Tanganyika za maziwa. Na nasema kwa makusudi neno Tanganyika, nielewe vizuri. Ukija kwenye ibara ya 23 kifungu cha 4, wanasema leo hata wewe ukienda kupanga nyumba au hata kwenye ndoa, kuna vitu ambavyo unaweza usivizungumze au visiandikwe, lakini vinajulikana kwamba ikifikia jambo hili, hii ndoa itafanya nini? Itasambaratika. Uongo kweli? Mathalan, unajua kabisa kwamba mume wako au mke wako akikushika ugoni, ni mara chache hiyo ndoa itaendelea. Uongo kweli? Mara nyingi zinafanya nini? Na inaweza kuendelea kwa mtu mmoja tu kukubali kwamba mimi na swalo naamua kubeba haya machungu. Uongo kweli? Sasa mkataba wa Tanzania na Dubai kifungu cha 23(4) kinasema hivi: the state parties shall not be entitled to denounce, withdraw, suspend or terminate this agreement in any circumstance. Pigia mstari any circumstance. Kwamba huu mkataba ukishasainiwa, Dubai haitalazimika, yani Tanzania na Dubai, huu mkataba hautaweza kuvunjika katika mazingira yoyote yale. Wameendelea kwa kusema hata kama kutakuwa na mapigano, yani Tanzania ikawa na ugomvi na Dubai, tukawa tunapigana, bado mkataba huu wa DP WORLD ya Dubai na Tanzania utakuwepo. Wanasema hata pale ambapo Dubai hawatatimiza makubaliano, yaani kwamba tumekubaliana kwamba tutajenga geti kwa nondo, tutaweka nini, alafu wakaamua wakajenga kwa mbao za miti, bado mkataba hautavunjika. Natamani nisome kifungu kwa kifungu, ni mengi, lakini kwa sababu leo anahitaji kuzungumza pia, hatuna muda. Maeneo ambayo tutakwenda kushirikiana, Appendix 1 inasema development and management and operation of Roro Terminal Berth 0, General Cargo Berth 1 to 4, and the container terminal berth 5 to 7 of Dar es Salaam Port. Alafu nyie mmeachiwa nini? Wanasema berth zile zingine za abiria wanakuachia wewe, yaani wanakuachia wewe kuendesha bandari ile ambayo wanashukia abiria wanaotoka Zanzibar na Azam.
Huu mlima ni mabilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Kuna Serengeti. Morocco inapokea watalii milioni 8 mpaka 12 kwa mwaka. Haina mbuga ya wanyama, haina mlima Kilimanjaro. Hapa mna bahari, Ziwa, mna hali ya hewa nzuri. Umaskini tulionao unasababishwa na upumbavu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, maneno haya ni makali, mepesi siyajui kwenye masuala ya msingi na magumu kama haya. Hao watu hawana maarifa. Kaskazini ikisimama kwenye utalii vizuri, Tanga kuna bandari, ukaenda kusini Mbeya kuna utalii ambao hamjawahi kuujua nyinyi. Kitulo ndio mbuga ya maua kubwa kuliko mbuga zote duniani. Kwa mwaka inapokea watalii 400.